Yake makuu, yale ambayo ametutendea, yale ambayo ametuonekania, na hata katika siku nyingine ambayo ni rehema zake, maana wengi wamelala katika makaburi, lakini sisi Baba ametujalia, ametuonekania, tuko wazima, tuko buheri wa afya, ingawaje wengi wamelala makaburini, lakini sisi Elohimu wetu ni mwema, na si vile ambavyo tumetembea kikamilifu, si vile ambavyo tumetembea kulingana na mapenzi yake. Hiyo haikutokana na sisi, bali inatokana na Muumba wetu, yaani Elohimu wetu wa neema. Kwa hivyo ndugu zetu, enyi mkaao Marurui, pamoja na wale ambao wamekuja hapa kikazi, tunawakaribisheni sana ili ya kwamba tuweze kulisikia neno la Elohim na tuweze kusikia mapenzi yake ni yapi, yale ambayo yanatupasa sisi kuyatenda kama wanadamu. Na nasikia Suleiman anasema katika Mithali, wakati unaposoma Mithali 27 mstari wake ni wa 11, anasema ya kwamba ama 17, 27 17, Suleiman anasema kama vile ambavyo chuma hunoa chuma, basi ndivyo mtu na yeye amfundishaye mwenzie. Kwa hivyo mimi na wewe Baba ametusaidia ili ya kwamba kama ikiwa kuna mahali ambapo labda nimepotoka na nataka nirejeshe kwa njia zake, basi hapo atatumia mwanadamu kama mie ili ya kwamba nirudi katika njia za Muumba wetu. Na tutakuwa na somo kuhusu makusanyiko saba ambayo yaliyoko kule Asia, yale ambayo Elohim aliandikia, aliwaambia Yohana aandike kwa ajili ya yale makusanyiko saba ambako yaliko Asia, ama wakati ule walipokuwa wametawanyika watu wa mataifa baada ya kuamini. Haya ni yale ambayo Yohana alionyeshwa na Yeshua na akaambiwa basi ni vema hayo yaandike, hizi barua zipelekwe kwa hayo makusanyiko. Lakini singependa tuangalie zote, maana muda ndio bado kidogo unatupiga chenga, lakini vile ambavyo Baba atatuwezesha tutaangalia Efeso, maana kusanyiko la Efeso ndio kusanyiko la kwanza. Ukisoma Ufunuo 2, hapo ndipo tunapoanza. Utapata ya kwamba Yeshua anaambia Yohana kwa makusanyiko yale saba utaanzia na Efeso. Lakini kabla ya mambo yote, Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza, pale ambapo basi Elohim anatujalia kutangulia. Msomaji wangu kama umefika pale, wa kwanza Timotheo sura yake ya 2 mstari wake ni wa kwanza, soma mpaka wa 3, alafu nisomee Zaburi 95 mstari wake ni wa 6, alafu tuanzie somo kwa dakika chache kama Baba atakavyotujalia, na tutapata kuwa watu wa kubarikiwa. Soma andiko tusikie.
Inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Yawe Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Kwa hivyo hilo ni agizo ambalo Timotheo anaagizwa na Mtume Shaul ama Paulo, kwa mujibu vile ambavyo anajulikana sana, na aliagizwa na Yeshua akasema ya kwamba kabla ya mambo yote anataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Akasema kwa ajili ya watawala, kwa ajili ya wafalme. Maandiko inasema ya kwamba hili ni zuri nalo lapendeza mbele za Elohimu wetu, mbele za Baba yetu Yawe, ya kwamba ambaye hutaka watu wote wapate kuokolewa na wapate kuijua ile kweli. 95:6 kitabu cha Zaburi anatupa mwelekeo Wa vile ambavyo tunafaa kumshukuru. Je, ni njia gani? Ikiwa Baba yetu ametuwezesha, tutaweza kumshukuru Elohimu kwa njia hiyo. Na ndugu zetu, ningependa, maana sisi wote ni wanadamu, na labda niwe nimekosea kwa njia moja au nyingine, ningependa univumilie ili ya kwamba tuweze kupatana katika nia moja. 95 inasema namna gani? Mstari wake ni wa 6.
Inasema njooni tuabudu, tusujudu,
Ndiyo. Daudi akasema ya kwamba njooni tuabudu, anasema njooni tusujudu.
tupige magoti mbele za Yawe aliyetuumba.
Kwa hivyo ikiwa uko na uwezo, wakati tunapoabudu, wakati tunapomsujudia Elohim, na kama uko na uwezo, kama umewezeshwa na hakuna kitu kinakuzuia, ni vizuri hata kupiga magoti. It's a show of humility, ama unajionyeshanisha ya kwamba unanyenyekea mbele ya Muumba wetu, lakini not for man praise, si kwa mwanadamu wa kuabudu ama akuheshimu au kujiinua, lakini yote ni kwa sababu kuonyesha heshima kwa Muumba wetu Yahweh. Kwa hivyo naomba tushukuru, alafu tusome kidogo kama tutakavyowezeshwa. Baba wa rehema, katika jina la mwanao Yahshua tunakutukuza sabato nyingine ya leo. Asante kwa ajili ya jinsi umetuwezesha, pumzi na afya vinywani mwetu, rehema zako na neema ile ambayo uliompa Yahshua, na ili ya kwamba wote wafikiwe na neema hiyo, ya kwamba imetufikia sisi. Tumenyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema, mbele ya kiti chako cha enzi, mfalme wa amani, tukisema ya kwamba unastahili kuabudiwa kwa ajili ya kazi yako njema. Elohimu, wakati mwingine unajificha na ili ya kwamba usiweze kuziona dhambi zetu, najifanya kana kwamba hauzioni, maana unampenda mwanadamu, na ili ya kwamba aweze kujua ile kweli, na ili ya kwamba apate kutubu. Asante kwa ajili ya Yeshua na kwa ajili kwa kumtuma duniani, ili ya kwamba yeyote atakayemwamini ya kwamba ametokana nawe, ya kwamba apate uzima wa milele. Turekebishe, tuadibishe makosa yetu, katusamehea. Maana Yohana aseme ya kwamba ikiwa tutasema ya kwamba hatuna dhambi, ya kwamba Elohimu wetu na kufanya wewe ni muongo na wala neno la kweli, neno lako halimo ndani mwetu. Lakini akasema ya kwamba ikiwa tukikiri makosa yetu, ya kwamba ikiwa tutasema ya kwamba hakika sisi wanadamu ya kwamba tumepotoka na ya kwamba kama kondoo waliopotea, basi Baba wa rehema tunasema ya kwamba ukaturejeshe. Naweza kuwa tumetoka nje ya mapenzi yako kwa njia moja au nyingine, hata kwa niaba ya Marurui, kwa niaba ya miji iliyo kando ya Marurui, hata kwa niaba ya taifa letu ya Kenya, bara la Afrika na bara zote saba, na kwa ulimwengu wote kwa ujumla. Baba wa rehema, katurekebishe, tuadibishe, usione makosa yetu, damu ya mwanao ikatufunika na kutusamehe, kuturekebisha. Unasema ya kwamba njooni tusemezane. Basi Baba wa rehema, leo tumekusanyika tuweze kulisikia neno lako. Yeyote atakayelisikiliza, lengo na madhumuni ya kwamba kupatikane mazao, walisikie neno lako, na kila mmoja apate kupatiana maisha yake na kuikabidhi kwa Yahshua, na ili ya kwamba akawa ni Mwokozi na mkuu wa maisha yake, na ili ya kwamba wakati Yahshua japo, yeyote atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wale wote kusudi lako Elohimu wetu, ya wale wote ambao umekabidhi ili ya kwamba waweze kusikia neno lako, umewasaidia ya kwamba unataka waweze kusikia neno lako, ya kwamba kama vile ulivyosema maneno yetu na yawe na chumvi yaliyokolea munyu, na ili ya kwamba wakati watakapotusikiliza ya kwamba nao wapate kupata hoja ya kuamini. Baba wa rehema, ukatembea katika hayo maneno, somapo neno lako, ya kwamba ukatusaidia, kanitumia kama chombo ambacho wewe Baba yao unataka kupitia, na ili ya kwamba mwanadamu aweze kusikia neno lako hata pamoja nami, ya kwamba Baba wa rehema, ni nene kama jinsi utakavyoniwezesha, nisinene yangu, bali nionyeshane vile ambavyo uwezo wako ulivyo na kukuhubiri wewe, ili ya kwamba tupate kuamini. Lengo na madhumuni mazao yakapatikana katika jina la Yahshua. Kawakumbuka kwa tena mamama kila mmoja na mwingine takapoenda katika maandiko yako kwa dakika ambazo utakazotupatia. Baba wa rehema, tunasema ya kwamba uhimidiwe kwa jina lako takatifu Yahshua. Tunashukuru na tunaomba na kuamini. Kwa hivyo karibuni ndugu zetu, na ni hapo kabla sijaanza nilikuwa nimesema tuko na somo kuhusu ya barua ambazo zilizoandikwa kule kwa makusanyiko saba, na kuna jina ambalo linalotumika kwa dunia ya sasa Kama neno kanisa. Na wakati ambapo unasoma tafsiri yako inasema yale ambayo Yohana, hebu msomaji kwanza nisaidie kitabu cha Ufunuo wa Yohana, nisaidie 1 mstari wake ni wa 3. Hapa kuna maneno ambayo yamenakiliwa na kile ambacho singependa nikupoteze, ili ya kwamba mahali nimekusilia kuna mahali panajulikana sana, watu wanalifaa kama kanisa, lakini wakati unaporejesha lile neno katika Kiingereza ama Kiyunani mpaka urudishe mpaka lugha halisia ya Kiebrania, wakati unaposema kehila, kehila manake ni kusanyiko, congregation, the assembly. Kwa hivyo wakati tunakuja mpaka tufike kwa Kiingereza, manake kuna the word church, lakini kwa sababu hiyo sio mada ya siku ya leo, singependa niingilie sana, lakini kwa sasa napenda mniweze kunisikiliza. Kwa hivyo wakati nitakapokuwa natumia neno assembly ama kusanyiko au kehila au eklesia, basi wewe kwa mawazo yako unaelewa vile unavyosema kanisa, mimi nasema kusanyiko, maana ndiyo tafsiri iliyo sahihi. Kwa hivyo ili ya kwamba usiweze kupotea. Lakini katika Ufunuo wa Yohana, Yashua anamuonyesha Yohana mtumishi wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Basi akamwambia Yohana 1:3, hiyo kitabu cha Ufunuo wa Yohana inasema namna gani?
Inasema, heri asomaye
Ndiyo. Kwa hivyo hapa wakati Yohana anaambiwa ayaandike, basi yeye akaambiwa na Yeshua, heri yeye ambaye asomaye
na wao wayasikia maneno ya unabii huu
na wao ambao wanaosikia maneno ya unabii huu.
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
Kwa hivyo hata la tatu inasema ya kwamba na kuyashika yale ambayo yaliyoandikwa humo. Endelea na andiko.
kwa maana wakati u karibu.
Ndiyo. Kwa hivyo sababu ni hii ya kwamba wakati huu karibu. Kwa hivyo ndugu yangu, wakati tusomapo kitabu cha Ufunuo, Yashua mwenyewe anasema ya kwamba ni heri. Ukirudisha hilo neno katika mantiki ya Kiingereza inasema blessed. Ukirudisha kwa lugha ya Kiebrania inasema Baruk. Kwa hivyo Baruk is the person who reads, yeye ambaye asomaye, yeye ambaye anasikia, na yeye pia ambaye anayashika yale maneno ambayo yameandikwa mahali pale. Kwa hivyo hamna mahali ambapo anasema ya kwamba tusisome kitabu cha Ufunuo, lakini Yeshua anasema ni heri asomaye, amebarikiwa, heri na anayefurahia ni yule mtu ambaye anasoma, anasikia na pia anayashika. Kwa hivyo leo tutasoma na tutasikiliza, na pia neno imara zaidi ni kushika. Hapo ni kushika yale ambayo yameandikwa. Hebu soma mstari wake ni wa 17, inasema namna gani?
Inasema aya yake ni ya 17, nami nilipomwona,
Ndiyo, tupe habari. Yohana anasema ya kwamba nami nilipomuona, yeye alikuwa anasema nami nyuma yangu.
inasema nalianguka miguuni pake
Aha. Anasema akaanguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope,
Aha. Anasemaje? Akamwambia Yohana, usiogope.
mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Anasema mimi ni Alfa and Tau.
na aliye hai,
Anasema yeye aliye hai.
nami nilikuwa nimekufa,
Anaambia Yohana, mimi nilikuwa nimekufa.
na tazama, ni hai hata milele na milele.
Anasema natazama. Kwa hivyo mwingine ambaye aliyekufa na akafufuka si mwingine ila ni Yeshua. Yeshua alikufa na akafufuka, lakini anasema ya kwamba tazama, mimi ni hai milele na hata milele. Soma mstari wake wa 18.
Inasema nami ninazo funguo
Ndiyo. Akasema nami ninazo funguo za mauti na kuzimu.
za mauti na kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona
Anasema basi Yohana akaamriwa, anaamuliwa na mkuu wake, yani na Mwokozi. Anasema ya kwamba Na maneno hayo uliyoyaona, anasema uyaandike basi nayo yaliyopo.
nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baadaye.
Kwa hivyo yale yaliyopo sasa na yatakayokuja baadaye, basi anamwambia yaandike. Soma andiko tusikie.
Siri ya zile nyota saba
Kuna maneno hapo chini ikasema alikuwa ameshika nyota saba katika mkono wake wa kulia.
ulizoziona
Sasa akasema siri ya zile nyota saba ambazo ulizoziona
katika mkono wangu wa kuume
katika mkono wangu mimi Yahshua wa kuume.
ni vile vinara saba
Kwa hivyo akasema na vile vinara saba,
vya dhahabu.
tupe habari.
Zile nyota saba
Kwa hivyo akasema zile nyota saba.
ni malaika wa yale makusanyiko saba,
Kwa hivyo kwa kila kusanyiko kati ya makusanyiko yale saba kuna wawakilishi wanaitwa malaika saba. Neno hili la Kiswahili malaika, ukitoa a ambayo iko mwisho inabakia, ama ukitoa a na i katikati ya hiyo jina inabakia malak. Malak ni neno la Kiingereza ama la Kiebrania. Wakati unaposikia kitabu cha Malaki, manake ni mjumbe. Wakati unaporudisha hilo neno katika mantiki ya Kiebrania, manake ni mjumbe, a messenger. Kwa hivyo wakati naposema ya kwamba kwa malaika wa kusanyiko ama yale makusanyiko saba, anasema kuna wajumbe ambao waliotumwa katika yale makusanyiko saba. Maliza haya inasema namna gani msomaji?
na vile vinara saba
Na akasema vile vinara saba katika menora, vile vinara saba anasema.
ni makusanyiko saba.
Kwa hivyo ni makusanyiko saba, na kuna katika yale makusanyiko saba kuna kitu ambacho kinaitwa, kuna wajumbe saba ambao waliotumwa mahali pale. Msomaji nisaidie kitabu cha Wagalatia 4 mstari wake ni wa 14. Maana wakati unaposikia mjumbe, manake kusema malaika, si kana kwamba tunasubiria tuone malaika anaruka kati ya anga ili ya kwamba ayaelekee yale makusanyiko saba, la hasha. Ila wale ambao tunaposikia ni wajumbe ambao Elohim anatumia ili ya kwamba apate kupitisha ujumbe wake. Nisaidie Wagalatia nasema namna gani? Ile mstari wake ni wa 14.
Inasema hivi: na jaribu lililowapata
Anasemaje? Anasema, anawaambia Wagalatia, huyo ni mtume Paulo au Shaul, anasema ya kwamba najaribu ambalo lililowapata katika mwili wangu.
katika mwili wangu hamkulidharau
Anawaambia Wagalatia, ninyi hamukulidharau wala hamukulikataa.
wala kulikataa, bali mlilipokea kama malaika wa Yawe.
Anasema bali ati mulinipokea kama malaika.
Wa Yawe.
Kwa hivyo wakati unaposikia mtume anasema mulinipokea kama malaika, like a messenger love ya. Endelea, maliza andiko, inasema namna gani msomaji?
Inasema kama ya Masihi Yeshua.
Ndio, kama malaika, as a messenger of Yahshua the Messiah or Yahshua Mashiach. Sasa tukaambia kwamba wale wajumbe kwa makusanyiko saba, na leo ningependa niongelee kusanyiko linaitwa kusanyiko la Efeso. Tunaanzia Ufunuo wa Yohana. Mimi sineni mengi, ila yale ambayo tutakayojaliwa na Baba ili ya kwamba tuweze kuyanena. Kama Baba amekujalia uko na kalamu na karatasi, unaweza ukanakili mahali pale, maana kwa ajili ya siku ambazo zijazo. Na kama uko na maandiko basi sawa, basi tunaweza tukasoma pamoja, lakini mimi langu Baba atujalie sana, maana neno la Elohim, neno la Masihi likae kwa wingi ndani yetu, likae kwa wingi ndani yetu, ili ya kwamba tuweze kumshinda shetani. Ufunuo wa Yohana 2 tunaanza sasa, inasema namna gani?
Inasema hivi,
Sasa kwa yale makusanyiko saba kuna wajumbe ambao waliotumwa na akaambiwa yaandike barua, lakini singependa tusome makusanyiko saba, nataka tuanze na la kwanza. Hii ni safari ambayo tumeanza na Baba atatujalia mpaka tujue ni mapenzi yapi ambayo Elohimu anataka tuyafikirie. Maana mimi najua watu wamehubiriwa, mimi hubiria watu ambao wamehubiriwa, wale watu ambao wamesema ya kwamba wanaokoka, basi hao ili ya kwamba turejee katika mapito, katika njia kuu, ili ya kwamba tuangalie ni wapi ambapo tulipotezea, yani tulipopotezea map ama direction ya kuenenda katika safari ya imani. Sasa hapa Yohana ameambiwa andike barua apeleke kwa kusanyiko ambalo lililoko Efeso. Msomaji, anza aya ya kwanza, sura ya pili, anza aya ya kwanza, inasema Ndiyo.
Inasema, malaika wa kusanyiko lililoko Efeso.
Sasa hapa Yohana anaandika na anaambia kwamba kwa malaika au kwa mjumbe wa kusanyiko la Efeso ama kusanyiko lililoko Efeso, anaambiwa andika,
Inasema, andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba.
anaambiwa andika. Kwa hivyo anasema ya kwamba haya ndiyo ayanenayo yeye ambaye amezishika hizo nyota saba. Haya ndiyo maneno ambayo Yohana ameandika barua akapeleka kwa kusanyiko la Efeso. Katika kusanyiko la kwanza analiambia kwamba haya maneno ndiyo ayasemayo. Anasema maneno gani, msomaji?
Inasema, katika mkono wake wa kuume
Ndiyo, katika mkono wake wa kuume
na yeye aendaye katika vile vinara saba vya dhahabu.
na yeye aendaye katika vinara vile saba vya dhahabu.
Nayajua matendo yako.
Sasa anaambia kusanyiko la Efeso. Hapa naomba tuweze kuelewana ndugu yangu, ya kwamba anasema nayajua matendo yako. Kwanza kabisa jambo ambalo tunafaa kujifundisha hapa ni ya kwamba hakuna neno ambalo tunaweza tukalificha kwa Muumba wetu. There is nothing we can do in darkness. Anything that Yahweh does not know. Ya kwamba kile ambacho tufanyacho, wakati anapoambia Efeso ya kwamba nayajua matendo yako, na ukumbuke ni Yeshua ananena maneno haya. Msomaji, somea Ufunuo 1:1. Hapo anasema ya kwamba maneno haya, anasema ya kwamba ninayajua matendo yako. Ingawaje tumeokolewa kwa neema, na hiyo neema ya Yeshua haitupatii license to sin. Unajua ili gari iende kwa barabara lazima ikuwe na license. Ili ya kwamba dereva aweze kuendesha gari lazima awe amekabidhiwa cheti cha kuendesha gari. Kwa Kiingereza, kwa kimombo anasema license. Na without a license unashikwa na polisi, unastakiwa mahakamani. Lakini hapo wakati tumepewa neema, hiyo neema haitusaidii kutenda dhambi, ndugu yangu. Maandiko yanasema ya kwamba ninayajua matendo yako. Hapo ni matendo yapi anayoyajua Yeshua? Anasema ya kwamba mimi, ewe Efeso, ewe kusanyiko la Efeso, anasema mimi ninayajua matendo yako. Tupe habari msomaji, naendelea sema namna gani?
Inasema, ninayajua matendo yako na taabu yako
Ndiyo. Anasema najua matendo yako. Anasema najua pia na taabu yako na hata na subira ambayo ulio nayo wewe kusanyiko la Efeso.
na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Yeshua anasifu Efeso, anamwambia na hata mimi najua mimi ya kwamba najua hata huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Endelea na andiko inasemaje?
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume.
Tena anasema tena umewajaribu wale watu ambao wanaojiita mitume. Kwa hivyo kuna watu hata wakati wa kusanyiko la kwanza, maana we are speaking about the first assembly ama kusanyiko la mitume pale mwanzo, wakati ambapo haya maandiko yananenwa sana sana, wakati unasikia Efeso, Pergamo, Thiatira na kule ambapo yale makusanyiko mengine yaliyoandikiwa, tunapata ya kwamba hapa mtume alikuwa amehubiri, mtume anaitwa Shauli, alikuwa amehubiri sana na amehubiria mataifa wakaamini, na ili ya kwamba upate Yohana anaandika barua kwa yale makusanyiko, ni maana yake ya kwamba Yeshua alikuwa ameyaona ya kwamba wale watu wamekuwa waumini kwa sasa, lakini kuna mambo ambayo baadhi yao yalianza kuingia, kuna watu walianza kuingia ndani yao. Sasa wao wanajifanya wao ni mitume, lakini wao sio. Kuna watu wanasema wao ni manabii. Hapa ndugu yangu, na somo kubwa sana, naomba tuelewane, naomba unipe sikio lako, lakini nanyenyekea sana wakati ninayo maneno haya, kile ambacho nilichofunuliwa na Baba na ya kwamba wakati ninaponena kweli lakini sina upendo, wanasema ya kwamba basi hiyo ni baridi, ya kwamba maanake hapo hakuna faida hapo hata kamwe. Wakati unapohubiri kweli, when you speak the truth but you don't have love, it is called my brother. Na wakati unaponena unapopenda mwanadamu lakini humwambii ukweli, that is corruption. Wakati unaposema unaambia mwanadamu unampenda, lakini humwambii kuna shimo mbele yako ndugu yako, there is something that is not going on. Yaani hakuna kitu ambacho kinaendelea sawa sawa mahali pale.
Yahshua aliyakemea yote mawili, wakati unapohubiri kweli pasina upendo na wakati unapohubiri upendo pasina kusema kweli. Maana hata mpinga Masihi naye anataka kusanya watu wake wakiwa na upendo, lakini hawana kweli ndani yake. Lakini anasema ya kwamba lakini umewajaribu. Hapa ndipo ambapo palipo na my point, nasisitiza ya kwamba katika Efeso anawaambia kwamba lakini najua ndugu yangu ya kwamba umewajaribu, you have tested, ya kwamba hao ambao wanaojiita mitume, ya kwamba hao nao umewajaribu. Msomaji anasema namna gani?
Nasema nawe, inasema nao sio,
Aha. Ukawaona ya kwamba nao sio. Kwa hivyo baadhi ya wale mitume, ndugu yangu, ni vizuri kuweka kila nabii asemaye yeye ni nabii, ni vizuri kumweka katika ratili. Sabato moja fulani ambayo ilipita hapo kabla ya leo, tulifundisha habari ya kujua nabii wa uongo, na uzuri ni ya kwamba tunakuanga live, huanga tunarekodi yale yote ambayo tunayohubiri kwa ajili ya siku zijazo, na hata wale ambao wanatazama online, ya kwamba Baba awabariki sana, ni kwa sababu nyinyi ni wahoja, nyinyi ni wahoja. Lakini anaambiwa kwamba nayajua huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Kwa hivyo mimi na wewe ndugu yangu hatufai kuchukuliana na watu wabaya, na lazima kama vile Yeshua asemavyo ya kwamba najua, yani vile ambavyo umewajaribu wale ambao wanaojiita mitume nawe ukawaona sio. Kwa hivyo wakati unapojua ya kwamba huyu si mtume, basi utafanyaje? Utaepukana nao. Hiyo ndiyo solution. When we find the problem, when there is a problem, we have to seek for a solution. Wakati tunapojua kuna nabii wa uongo, Yeshua anasema ya kwamba waacheni hao. Anasema jihadharini na manabii wa uongo. Hao watu ni sumu ndani yao, watu ambao wanakuja kama wamejificha ndani ya mavazi ya kondoo, ndani ya ngozi ya kondoo, lakini ndani yao usipowatambua. Lakini Efeso anaambiwa hauwezi kuchukuliana nao, maana umewajaribu wale wajiitao mitume, maana Yawe hakuwatuma wao. Soma andiko msomaji, mstari hiyo ingine inasema namna gani?
nasema ukawaona kuwa ni waongo,
Ukawaona ya kwamba hao ni akina nani?
ni waongo.
Hiyo ni lazima, hiyo ni lazima. Kusanyiko la Elohim tukisoma kutokana na Efeso, lazima tuweze kujua manabii wa uongo, tusichukuliane nao, ili ya kwamba tuwatenge na tujue ya kwamba wao ni waongo. Na maandiko inasema ya kwamba tusichanganye neno la Elohim, neno la Yahweh na uongo. We are not supposed to do that, my brother. Wakati unapojua uongo, Yahweh hata umtetee na uongo, kweli itasimama. Na huwezi convince mwanadamu ili ya kwamba maana unataka kumvuta, ili ya kwamba unataka aamini akuwe mfuasi wako. Tunahubiria watu wakuwe wafuasi wa Yeshua, lakini si wafuasi wetu, wafuasi wa Yeshua, ili ya kwamba wamfuate Yeshua. Yeye ndiye ana uzima. Mimi hata nikikuhubiria, mimi sina mbingu yangu ama Sayuni yangu na kupeleka, hamna hata kidogo. Mimi ni mtumishi tu kama tulivyoamuliwa ya kwamba tukishafanya haya tunasema ya kwamba sisi tu ni wajumbe ambao tuliofanya makusudi ya tuliokusudiwa kuyafanya, watumishi ambao wasio na faida. Lakini ikiwa ya kwamba mimi mtaniinua hapo, mnataka ya kwamba kama mtoe kafara, mnasema to the mightiest prophet, ya kwamba hakuna nabii kama huyu, that inaitwa human worship, na haifai kuwa mahali pale ndugu yangu. Heshima inamwendea Yeshua na Elohim. Msomaji, naomba tumalizie. Hiyo aya iko na aya 7. Kisoma moja mpaka mstari wake wa 7 tutakuwa tumemaliza Efeso. Baadaye tutaingia katika Pergamo na Thyatira na mengineyo. Hebu soma andiko, inasema namna gani?
Inasema tena ulikuwa na subira, tena ulikuwa na subira na kuvumilia
Ndiyo. Anasema tena. Kwa hivyo anawaambia, enyi kusanyiko la Efeso, mlikuwa na subira na kuvumilia.
kwa ajili ya jina langu,
Akavumilia kwa ajili ya jina la Yeshua, lakini hakuchoka.
wala hukuchoka.
Kwa hivyo hata wakati watu wanapohubiri neno la Yeshua ya kwamba hawafai kuchoka. Endelea na andiko.
Lakini nina neno juu yako
Hapa Yeshua akafika akaona kuna dua fulani ya kwamba there is another spot katika kusanyiko la Efeso. Anawaambia kwamba lakini nina neno juu yako, ya kwamba kusanyiko la Efeso nina neno juu yako. Anasema namna gani?
ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza,
Anasema ya kwamba aliacha upendo wake wangapi?
wa kwanza.
Na ndio manake nikasema Efeso anaambiwa neno ambalo Yeshua ako nayo juu ya Efeso.
Among the congregation of the assembly that is in Ephesus. Anamwambia you have forsaken your first love. That ahava that you had in the beginning. Anasema ashre ata. Wakati unaposikia kwamba Yahshua anasema ya kwamba uliacha upendo wako wa kwanza, ule ambao uliotangulia nao, ulimpenda Yeshua nao, labda ulikuwa unapenda mwenzako jinsi ambavyo ulivyomjua Yeshua, maana Yeshua is love. And whenever you love Yeshua, you have completed the law. Yahweh anasema namna hii ya kwamba upendo wa kwanza. Unajua wakati unapo date, mnaenda in courtship or whatever you are dating, your spouses, na mnataka mkue mnaenda sawa sawa. Yaani hata unaweza danganya mama yako ili umrescue that person ama that partner of yours. There is nothing you cannot do. Hakuna kitu ambacho hauwezi ukafanya ndio umfiche huyu mwenye unapenda. You know, when you love someone, even you cover the sin. Hata ukiamua huyu mtu ni mbaya, hauwezi ukaona ni mbaya because you love that person. Wakati unapopenda mtu, yaani ndugu yangu, mpaka unaonaga anafanya dhambi lakini hutaki kumkemea. Ha? Yaani upendo nayo inakuwaga ni maajabu. Lakini kusanyiko la Efeso linaambiwa upendo wa kwanza. Unajua wakati unapoingia katika ndoa, in the beginning praise, unasikia ni kama sasa ushafika Sayuni kwa Baba, ni kama ushaenda mbinguni na mwili, unasikia you are in heavenly realm, unasikia hakuna mtu ambaye anakushinda. Ha? Lakini wakati ambapo mnapoendelea katika hiyo hiyo relationship, unapataga Suleiman anasema mimi sijui kwenye inatokaga na kule ambako inaendaga, hayo maneno mimi nilishindwa. The first love. Mimi siongelei mambo ya kimwili. Ndugu zangu, mimi nanena habari ya kiroho. Wakati tunapompenda Yeshua, ya kwamba kuna vile ambavyo kusanyiko la Efeso ya kwamba the first love, the ekada hapa, ile upendo wa kwanza nasema ya kwamba uliuacha. Hilo ndio Yeshua ana neno juu yake. Ingawaje wanapenda, lakini upendo wa kwanza ulienda wapi ndugu zangu? Wakati ambapo wewe ulikuwa unasikiliza, wakati unaposikia ya kwamba unasikia unatetemeka, that first love, where did it go? Yeshua anauliza, anasema namna gani? Anawapatia, anamwambia kama mwanangu, kusanyiko la Efeso, anasema ndiyo tena,
Inasema tena, inasema nawe, lakini nina neno juu yako kwamba
lakini nina neno juu yako kwamba
umeuacha upendo wako wa kwanza.
uliacha upendo wako wa kwanza.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka,
Basi kwa hivyo alimwambia kumbuka, kumbuka ni wapi ambako ulikoanguka.
ukatubu,
Kwa hivyo akaambia Efeso, ukafanye nini?
ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
Endelea na aya. Kwa hivyo akamwambia ukayafanye matendo ya kwanza. Kwa hivyo the first deeds. Unajua wakati unapoendelea katika safari unapatana ya kwamba hata wakati unapoanza, ndugu yangu, ya kwamba kusanyiko la Efeso lilikuwa na upendo wa kwanza, lakini wakati lilipoendelea lakini nadhani ni kwamba kuna mitume ambao waliingia kwao, hao wakawavuta wale wanafunzi. Hapo upendo unapata ya kwamba upendo unaenda ukipungua, upendo unaenda ukipungua. Lakini Yeshua anamwambia ya kwamba kumbuka ni wapi ambapo ulikoangukia. Remember where that thou hast fallen and also go back to the first love. Anamwambia repent, ya kwamba ukatubu, baadaye mambo itakuwa shwari. Neno la mwisho inasema namna gani, msomaji?
Inasema basi, lakini usipofanya hivyo,
Ndiyo, akasema basi, lakini akamwambia, lakini usipofanya hivyo, anasema naja kwako nami
naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake.
mahali. Kwa hivyo wakati Yeshua alimwambia usiporejea upendo wako wa kwanza, manake upendo ni nini? Wakati tunaposema upendo, ndugu yangu, lazima tupate kuelewa maana ya love. Maana wakati unampenda mtu, kama nimesema hapo awali, ya kwamba mpaka dhambi zake huzionangi, na ni vile ambavyo nasema haya, wakati unapompenda jirani yako, ya kwamba hata kile ambacho wewe hutaki kufanyiwa, wewe naye hautafanyia mwenzako. Hiyo ndio inaitwa love. Love the completion of the law is the fulfillment of the whole law. Hata tushinde tukiambiwa usizini, usiibe, lakini kama hatuna upendo, ndugu yangu, hata mtume anasema ya kwamba nikifanya mambo yote lakini pasina upendo, haya yote yanakuwa batili, yanakuwa bure. Hata ninene lugha za malaika ya kwamba lakini sina upendo, ndugu yangu. Kwa hivyo wakati uko na upendo, hata ukitoa mwili wako, you take it with love. Upendo ni kitu cha hoja sana. Lakini the first love, there is love but there is the first love ambayo mtume anaambia kwamba waambie Waefeso warudi katika upendo wa kwanza, lakini kama hawatarudi, ya kwamba hapo Na maandiko yanasema, msomaji nisaidie kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 6. First Yohanan chapter 1 verse number 6.
Inasema
Waraka wa kwanza wa Yohana.
1 aya yake ni 6.
Maanake upendo, Yohana huyo huyo tu Yohana wa Patmo ndio huyo anaandika waraka, anasema namna gani?
Inasema hivi, tukisema kwamba tunashirikiana naye,
Ndiyo. Waraka wa pili, samahani. Waraka wa pili 1 aya yake ya 6.
inasema na huu ndio upendo,
Samahani. Akasema na huu ndio upendo. Manake tumeambiwa kwamba uliacha upendo wa kwanza. Anakuwa na huu ndio upendo. Kwa hivyo Yohana akiandikia Efeso anawaambia na huu ndio upendo.
tuenende kwa kuzifuata amri zake.
Kwa hivyo tuenende katika kuzifuata amri za. Kwa hivyo wakati tunaposikia Yeshua anaambia Efeso mrudi katika upendo wa kwanza. Anawaambia
Amri zake.
turudi katika kuzifuata amri zake. Huo ndio upendo ndugu yangu. Lakini nisiwe ya kwamba nasema niko na upendo lakini wakati ambapo sikumbuki Sabato, hapo tutapata ya kwamba upendo wa kwanza haupo ndugu yangu. Lakini maneno mengi sitaki niongezee mahali pale, maana sitaki tupotee. Rudi katika Ufunuo wa Yohana, nisomee 2 mstari wake ni wa 6. Hapo hapo kuna kitu ambacho niangazie sana. Kitu ambacho nitaangazia ni watu wanaitwa Wanikolai. Maana Nicolaitans ama hao wanaitwa Wanikolai, kuna watu walio ambao ingia ndani, yaani ndani ya makusanyiko, lakini Efeso walikataana nao. Kusanyiko la Efeso, ingawaje unasikia Yeshua anawasifu na anawaambia upendo wa kwanza hamna, hiyo ndio the only spot that you have, O Ephesus. Lakini anawaambia ingawaje najua subira yenu, najua matendo yenu, najua whatever, na mmekataa wale ambao wanaojiita mitume, ndio hata mmepita mtihani. Lakini ukisoma aya ya 6 inasema namna gani, msomaji wangu?
Lakini unalo neno hili
Lakini unalo neno hili
kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai,
ya kwamba unaoyachukia matendo ya kina nani?
Wanikolai ambayo na mimi nayachukia,
Endelea. Ambayo hata na mimi Yeshua anasema namna gani? Kwa hivyo kile ambacho Yeshua anachukia, matendo ama mafundisho ya Wanikolai, anasema ya kwamba kama vile Efeso unayachukia na mimi Yeshua.
nayachukia, nayachukia.
Kwa hivyo hapa tunafaa tujue Kiswahili ambacho kinachonenwa kwa habari za Wanikolai. Nadhani Wanikolai wametajwa pekee katika Ufunuo wa Yohana hiyo 2 mstari wake ni wa 6, na hiyo kitabu hiyo ya Ufunuo 2 mstari wa 14 mpaka mstari wa kitu hapo 15. Wanikolai. Ndugu zangu, mimi napenda sana tuweze kufanya utafiti habari ya Wanikolai. Maana Wanikolai ni watu ambao wanaoitanishwa. Manake neno ni Wanikolai ni neno la Kiyunani, the Greek word inamaanisha Nichols, alafu inamaanisha last. Manake ni kusema ya kwamba the people who are over people, yani wale ambao wako juu ya watu wengine ama watawala wa watu wengine, they have dominion over other people. Kile ambacho Yesu anasema ya kwamba matendo yao ya Wanikolai ni kwa sababu neno lenyewe linasema over other people, watu wa Nikolai. Hawa watu walikuwa wanajifanya wao ndio watu wako juu ya watu wengine. Kwani matendo yao yalikuwa kina gani? Mimi wakati nahubiri tunatumia maandiko na vitabu sahihi vya historia ambazo zinakubalika na jamii. Wakati tunapotafuta habari za Wanikolai katika kusanyiko la kwanza, hawa ni watu ambao walihalalisha, yani kitu ambacho kinaitwa license to sin, grace ambayo inakupatia a license to sin, ambayo haikuendana sana na mitume ambao waliotangulia pale mwanzo. Wanikolai wanasema wako juu ya wengine, rulers of people, they reign over other people, ya kwamba wanasema ya kwamba wao ndio kuna mamlaka, they have the dominion over you my brother. Na wakati ambapo Wanikolai walianza kuingia ndani ya kusanyiko, maandiko yanasema ya kwamba Efeso walichukia mafundisho yao, waliwachukia wao, ambayo Yeshua mwenyewe aliyachukia. Unajua Wanikolai wakahalalisha sexual immorality in the congregation of Yahweh, wakaingisha mafundisho ambayo yani zinaa, yani hata unaweza lala na mke wa mwingine, wakisema ya kwamba we are saved by grace by not by works, we are saved by grace alone but not by the favor or by the law. Wakati wanasema vile ni msitu wa kujificha wanaingia.
Maanake wakati tunasema ya kwamba tumeokolewa kwa neema, damu ya Yeshua, it was offered once and for all. Yeshua was offered once and for all. Wakati wasemapo ya kwamba neema inatutosha, ya kwamba pasina matendo, basi wanahalalisha utendaji wa dhambi wakisema neema. Neema ya Yahweh inatusaidia kutenda dhambi. They had a grace that gave them a license to sin. Na ndio maanake Efeso wanakatana nao. Maana Yeshua akiambia kwamba nayajua matendo yako, naijua saburi yako, lakini umeacha upendo wako wa zamani. Yeshua anawaambia kwamba mimi nafurahia juu yenu, mmekatana nao Wanikolai, na mimi nayachukia. Wakati wasemapo ya kwamba hata ndani ya kusanyiko la Baba wakaweka sanamu, wakaweza kumatch, wakamatch between pagan festivals na pia na kati ya watumishi, wakasema hata hizi sio mbaya, hata hizi ni vizuri kufanya. Wanaitwa Wanikolai. Hawa watu unaosikia hawa ndio tunafaa tujiepushe nao kwa siku ya sasa, ama katika dunia yetu ya sasa. Tukiweza chukua mfano wa Wanikolai tuweke ndani ya maisha yetu, katika vile ambavyo wao wanavyofundisha ya kwamba the law was done away by Yeshua upon the tree, but when we take back the words zile ambazo wanazozisema. Msomaji nisaidie kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 mstari wake ni wa 3. Wakati wa Nikolai wananena maneno hayo, mitume ambao waliokuwa Efeso walifundishwa na Shaul ya kwamba na mitume wengine jinsi ya kutako with false apostles, with false prophets, with false nevims, with false pastors. Walikuwa wamefundishwa kukatana nao sana sana wa Nikolai. Hao watu wa Nikolai, ndugu zangu, tunafaa tujiepushe nao, maana hata kwa sasa wapo, lakini waliingia kwa kutokujua kwetu. Waliingia namna gani? Msomaji, soma andiko linasema namna gani?
Inasema
Kitabu cha Timotheo wa kwanza, soma andiko.
6:3 inasema mtu awaye yote
Akasema mtu awaye yote, ikiwa ni Wanikolai, ikiwa ni mtume mgani yeyote ambaye anakuja, anasema mtu awaye yeyote
akifundisha elimu nyingine
akifundisha elimu nyingine,
wala hayakubali maneno yenye uzima
akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima
ya mkuu wetu Yeshua Masihi,
ya mkuu wetu Yeshua Masihi,
wala mafundisho yapatanayo na utauwa,
wala mafundisho ambayo yanayopatana na utauwa.
amejivuna.
Huyo mtu, mtume anasema watu kama hao, watu wanafundisha elimu nyingine isipokuwa ile inaendana na Yeshua. Wakati Yeshua anasema ya kwamba sikukuja kuziondoa amri, ila mimi nilikuja ili ya kwamba zitimilizwe ndani yako. Yeshua akatufundisha njia ambayo ni mbadala, yani njia nyepesi ya kumpenda Elohim na kuzishika amri zake, ya kwamba mkinipenda mimi basi sheria yote imo ndani ya mioyo, ya kwamba I fulfill the law in you. Lakini Wanikolai wanasema ya kwamba hamna hoja ya sheria, lakini Yeshua anafundisha mpende ndugu yako na mpende Elohim. Neno la kwanza Shema Israeli, ya kwamba Yahweh Elohim Yahweh Echad ndiye mmoja, ya kwamba unafaa mpende Vava et Yahweh Eloheka. Anasema tumpende yeye. Wakati unapompenda Yahweh kwanza, unatimiza amri zake. Wakati unampenda ndugu yako, hata kumwibia, kuchukua mke wake, kudanganyana na kushuhudia uongo, hayo maneno yote ndugu yangu, hata tukisema ya kwamba tusiwe na sanamu ndani baadhi yetu, ya kwamba kuna sanamu nyingine ambayo ni chuki, ambayo ni fitina, ambayo ni husuda, ambayo ni masengenyo, mambo kama hayo, mtume anasema ya kwamba jiepusheni nayo. Inawezekana ya kwamba tusiwe na ile tunasubu tunaweka mahali pale tunainamia, lakini ndani yetu ndugu yangu, wakati anaposema ya kwamba ndani yetu ni nyumba ya Elohim ambayo iliyo hai, lakini pasipo maneno mengi, mimi naomba nimalizie. Anasema ya kwamba Wanikolai wao wanataka waokolewe kwa neema, lakini mengineo wanayafanya. Wanasema sisi Yeshua wakati alipotuokoa hafii dhambi tena, kwa hivyo alituokoa mara moja na ya kutosha. Kwa hivyo hiyo mara moja ambayo ni ya kutosha, hata tukitenda dhambi, hata nichukue mke wa mwingine, hata niibe, ama hata nichonge sanamu, hiyo anajua kwamba Yeshua alikufa to take away, to be done away with the sin. But my brother, naomba unisikilize. Sisi wakati Yeshua alituokoa, hakutuokoa ndani ya dhambi, alituokoa kutokana na dhambi. He saved us from the sin, from sin, akatuokoa tuondokee dhambi, lakini si ndani ya dhambi. Nisitende dhambi alafu nasema Yeshua alinifia mimi.
Inawezekana utende dhambi pasina kujua, lakini Yesu yuko pale anatuombea. Lakini matendo ya Wanikolai, Nicolaitans, watu ambao waliingia ndani ya watu, wanasema ya kwamba amri za hazina hoja, lakini kitu cha hoja ni ya kwamba anapenda moyo wako. Do you know, wakati unaposema ya kwamba Yahweh does not look on your body, Yahweh is interested in your heart. Anatafakari sana na moyo wako. Lakini mtume anasema ya kwamba watu ambao wana elimu nyingine wanafundisha kinyume na Yeshua. Hao watu, msomaji anasema namna gani? Hao watu nasema ya kwamba kwanza wamejivuna, neno la pili
Wamejivuna, wala hawafahamu neno lolote,
wala hawafahamu neno lolote, neno la tatu wana nini?
bali ana wazimu wa kuwazia
Ana wazimu wa kuwazia habari za maswali.
habari za maswali na mashindano ya maneno,
Kwa hivyo mengine ni mashindano ya maneno ambayo katika hayo na nini ingine na nini ingine, lakini mambo kama hayo mtume anasema ya kwamba watu ambao wanafundisha elimu nyingine, mambo mengine ambayo hayakutokana na Yeshua, ya kwamba wana Nikolai, tuachane nao.
ambayo katika hayo kutoka usuda na ugomvi na matukano.
Lazima tuweze kuweka kando mafundisho ambayo waliingiza kwetu. Kwani waliingia namna gani? Kuna watu ambao hawakujua wakiingia, lakini neno la kweli wanasema hata neno ya kwamba kile ambacho kimenakiliwa, amri hazina hoja, ya kwamba amri zazirisha. Kwa hivyo we are living in a lawless spiritual world. Kile ambacho nataka kufanya unaweza ukafanya. Haya yanaitwa mafundisho ya Nikolai. Lakini wakati unapomsikiliza Yeshua, msomaji nisaidie Yuda 1 mstari wake wa 3 na 4. Hao watu Yuda hata yeye aliwaona, lakini akaambia makusanyiko mujionye kwanza sana. Kwa hivyo ndugu yangu, lengo na madhumuni yangu ni tujue wa Nikolai, tujue manabii wa uongo, ya kwamba hao wanadanganya, tuachane nao, tumfuate Yeshua. Wa Nikolai tuachane nao, maana hao watu watatupoteza. Maneno wanayoyatoa Yeshua anayachukia, na kile Yeshua anachukia tunatupasa nasi tukichukie, kama wale ambao ni wafuasi wa Yeshua. Soma andiko msomaji.
Inasema 1:3 kitabu cha Yuda, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana
Ndiyo anasema, akawaambia wapenzi, anasema mimi nalifanya bidii sana,
kuandikia habari ya wokovu
akasema ya kwamba kuandikia habari ya wokovu, of which it is for all of us.
ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia
Lakini mtume anasema ya kwamba mimi naliona ili lazimu, it was a must, iliona ya kwamba imenilazimu niwaandikie.
ili niwaonye kwamba
Anasema ili niwaonye, I give you a precaution, niwaonye ya kwamba the first thing to do ni muishindanie imani.
muishindanie imani
Kwa hivyo kuna imani tuliyokabidhiwa. Ile imani tuliyokabidhiwa sio ya kuuza vitambaa kwa kusanyiko, si ati ya kwamba ati kuna maji ya upako. It is a doctrine ambayo watu wamefungwa ndani yake, sio kukuzia ufagio uende ukafagie shida. Instead ya 1000 ulinunue hiyo kifagio, ungeenda ununue unga, siku inakuwa the problem is solved. Lakini unachukua 1000 unaenda kununua kifagio, inaongezea shida ndani ya nyumba yako. But that maandiko yanasema ya kwamba tuwaonye muishindanie imani. Endelea msomaji,
iliyokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu, kwa maana
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
ati kuna watu walifanya nini? Kuna imani tuliyokabidhiwa mara moja tu na tunaomba tuishindanie, lakini kuna watu waliofanya nini?
tuishindanie, waliojiingiza kwa siri,
Ndugu yangu, mimi kama sidhani hata kama unasoma maandiko, sijui kama unawajua watu hao, ukiweza kujiuliza ya kwamba kama ninawajua ya kwamba watu waliojiingiza kwa siri hawakukuja jinsi ambavyo tunavyoona, lakini waliingia ndani ya kondoo wakiwa wao ni mbwa mwitu ndani yao, lakini juu yao wao ni mbwa mwitu. Yaani wao wamevaa mavazi ya kondoo, ndani yao ni mbwa mwitu. Mtume anasema ya kwamba walijiingiza ndani yetu kwa siri. Hebu soma.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Hao watu Yuda ananukuu, waliandikiwa tangia zamani hukumu hii.
makafiri.
Anawaita wao ni wapingamizi, maanake kafiri. Kwa hivyo wakati unapopinga ile cheo unapewa ni kafiri. Kafiri ni mtu anaopinga, anayepinga. Ukisikia mtu anasema ya kwamba Yahshua si mwana wa Elohim, huyo ni mpingamizi, maanake huyo ni kafiri. Wakati unaposikia mtu anasema ya kwamba Yahshua hakufa na hakufufuka, yani huyo ni kafiri. Kwa mujibu wa aya hiyo, anasema ya kwamba yani wale ambao walijiingiza kwetu kwa siri, anawaita waliandikiwa tangia zamani makafiri. Maanake kafiri mpingamizi hukumu hii, ambao msomaji anafanya nini?
Inasema badilio neema ya Elohimu.
Aha. Sasa hapo ndipo palipo na mada, ambao wanabadili neema ya nani?
Elohimu Ufisadi,
Kuwa ni nini? They turn, they overturn, wanabadilisha. Yaani neema ambayo ni Elohimu kama ni ufisa, nao
ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Yawe
wanamkana yeye aliye peke yake Elohim.
na Mwokozi wetu Yeshua Masihi.
Hao maandiko sijui waliingililia wapi. Ndugu yangu, ni vizuri tuwajue, tukatane nao. Baada ya kukatana nao, basi tumpe Yahshua maisha yetu, yeye atuongoze, ya kwamba yeye anasema ya kwamba kondoo zangu wanaijua sauti yangu, ya kwamba yeye akweapo mahali pengine ambapo si mlango, huyo ni mwizi na mnyang'anyi. Anasema kabla yangu walikuja wezi na wanyang'anyi. Yuda anasema walioandikiwa tangia zamani hukumu hii ni akina nani? Makafiri, wapingamizi. Wanabadilisha neema ya Elohim kuwa ni ufisadi. Neema ambao wanahubiri kuja, yawe haangalii mwili, anaangalia roho. Mtume anasema hivi ya kwamba miili yenu ni hekalu, ndugu yangu. Yaani unataka tusome maandiko ngapi ili ya kwamba upate kuamini? Ndugu yangu, mimi hata nikimalizia pale, wakati unaposikia neno la Elohimu, ingawaje naweza nena kwa ujasiri, lakini upendo na wapenda. Niwaambie nini nyingine ndio muamini? Ni kitu gani kingine mnataka nisome ili ya kwamba upate kuamini? Wakati anasema ya kwamba miili yenu ni hekalu, ni kitu gani kingine Elohimu haangalii? Wakati unapozini unaharibu, una najisi kitu ambacho kinaitwa hekalu la Elohimu. Wakati unapopenda lakini uambie mtu kweli, hii inaitwa unafiki, corruption. You don't love person actually, by the way. You don't. Ni kwa sababu anapotea wakati unapoangalia. Lakini tena wakati unapohubiria mtu ukweli lakini haumpendi, hiyo nayo inakuwa hata Yeshua hataki hata na hiyo. Ana condemn both. You have to speak the truth with love. You love a person and speak the truth. It's simple calculation mathematics. That is how we find y is equal to mx plus c. Find the value of x. Upende jirani yako, mwambie ukweli, mwambie ukweli na mpende jirani yako. Kitabu cha Tito 1 ama 2 mstari wake ni wa 9 kama sikosei. 11 2 anza 11. Maana neema ya Elohim imedhihirishwa nayo yatufundisha kukataa mabaya. Nisomea ya hiyo. Ile neema tuliyopewa sio ya ufisadi. It does not give you, my brother, a license to sin. Si ati ya kwamba nimeokolewa na Yeshua nitende dhambi hao. How am I saved and also I'm going nasema ya kwamba nimefika. Unajua mtu anasema huyo mtu anaingilia watu. Hapana ndugu yangu. Ati huyo mtu badala ya hubiri Yeshua, huyo mtu badala yeye aseme amefika. Mimi sijafika ndugu yangu. Mimi ni mtumishi kama wewe. Mimi ni mwanadamu kama wewe. Lakini sisi sote laini tutakayoendelea nayo katika habari ya hukumu. Mimi ningependa tuandae hiyo safari. Mimi na wewe tupate kuamini Yeshua, tuachane na manabii uongo, tuachane na Wanikolai. Wanikolai wanafundisha neema inayovunja amri. Soma andiko msomaji, nimalizie. Katika 2 mstari wake wa 11 Tito.
Inasema hivi, maana neema ya Elohimu
Aha. Hapa Tito anasimama. Ama Mtume Shauli akiandikia Tito anamwambia maana neema ya Elohim
iwaokoayo wanadamu wote
imedhihirishwa ambayo iwaokoao wanadamu wote, na hiyo neema imefunuliwa.
imefunuliwa, nayo
Neema hiyo inafanya nini? Kwa hivyo neema ya Yeshua inafanya nini?
inatufundisha inatufundisha kukataa ubaya,
Inatufundisha nini? Sio kutenda dhambi. Inasema kufanya nini?
kukataa ubaya, dhambi,
Si kutenda ubaya, si kutenda ubaya, lakini lakini Wanikolai wakabadilisha wakasema ni kutenda, lakini Yeshua anasema ni kukataa.
kukataa ubaya, ubaya na tamaa za kidunia,
Endelea na andiko. Na tamaa za kidunia,
tupate kuishi kwa kiasi
tupate kuishi in self control life, ama kwa kiasi na haki na utauwa
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa,
katika ulimwengu huu ambao tunaoishi wa sasa,
tukilitazamia tumaini lenye baraka
tukilitazamia, looking for the baroque expectation
na mafunuo ya utukufu
of the revelation, ama of the revelation of Yahshua
wa Yeshua Masihi, Mkuu Mwokozi wetu, Elohimu mkuu.
ambaye aliye na nani mwingine. Kwa hivyo tunapata ya kwamba neema ya Elohim inatufundisha kukataa ubaya, kukataa mambo mabaya katika dunia, tamaa za kidunia, lakini si kutenda mabaya. Malizia kitabu cha malizia Ufunuo wa Efeso. Malizia hiyo Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 7. Niweze kuketi chini nimkaribishe my senior. Maana tumejaliwa, tumekuwa na mtumishi na tunampenda sana, na pia maneno yake yaliyokolea munyu yanaweza hata Fanya maneno yako kuwa imara na kutilia muhuri mahali pale. Kitabu cha Ufunuo Yohana 2 mstari wake wa 7 tukimalizia inasema, sasa Yeshua akasema hili ya kwamba yeye ambaye alisikia na sikio.
Yeye aliye na sikio,
Wewe ndugu yangu umejaliwa, mimi na wewe tuna masikio. Mimi sijui Yeshua ataokoaje viziwi, lakini njia ambazo zimewekwa Yeshua atawaokoa. Lakini mimi na wewe tumeyasikia maneno haya. Anasema ya kwamba yeye ambaye aliye na sikio na afanyeje?
yeye aliye na sikio alisikie neno hili
Na alisikie neno hili
ambalo Roho ayaambiao makusanyiko.
ambayo Roho ayaambia makusanyiko.
Yeye ashindaye
Akasema neno hili la kwanza, yeye ashindaye
nitampa kula matunda ya mti wa uzima
nitampa kula katika matunda ya mti wa uzima
iliyo katika bustani ya Elohimu.
iliyo katika bustani ya Elohim. Ndugu yangu, baada ya kushinda lazima ung'ang'ane. There is a battle, kuna a great controversy. Pingana na maroho zote, pingana na manabii wa uongo, ili ya kwamba ukisimama Yahshua atakupa uzima, hata kukupa haki na kukupatia kitu inaitwa uhuru wa kula matunda ya uzima. Mimi nimehitimisha. Mbarikiwe na Elohim. Nimkaribishe mtumishi wetu our senior pastor Francis Kariuki wa Maritha aweze kutubariki.
Asante mhubiri wetu, tunashukuru sana kwa ajili ya vile baba wetu ametusaidia, na tunashukuru sana katika hali hiyo ya mahubiri yetu ya asubuhi, na tunashukuru wapendwa kwa sababu mnatusikiza, na tunaamini ya kwamba hii maandishi ama hii mafundisho mnayaweka vizuri, mnayaandika ili mkaweze kuwa kama watu wa Beroya. Wakati wanaenda makwao walikuwa wakichunguza chunguza ili wakaone kana kwamba hivyo wanaambiwa kama ni kweli. Kwa hivyo tumezungumziwa juu ya ufunuo na kusanyiko la Waefeso, na kuna jambo ambalo mtumishi amesema mstari huo wa 5 amesema basi ukumbuke ni wapi ulikoanguka. Kwa hivyo ni kwako sasa na ni kwangu pia, tukaweze kuangalia sawa, tukaona ni wapi tumeanguka. Pahali ambapo tumeanguka tukaweze kutubu, na tukifanya hayo tufanye matendo yale ambayo yanalingana na toba. Lakini kuna onyo inasema wazi, usipofanya hivyo naja kwako nami nakiondoa kinara chako mahali pale usipotubu. Kwa hivyo tusipotubu, basi kwetu kutakuwa giza totoro, hatutajua mbele, hatutajua nyuma. Lakini wakati ambapo tutatubu, kuna jambo vizuri ambayo Baba wetu atatenda ndani yetu, ataturejesha na atatuinua. Pia kuna promise ya yule ambaye ako na sikio na asikie lile neno ambalo Roho anaambia kusanyiko. Kwa hivyo ni mimi na wewe tuwe na sikio hilo, na promise ni kwamba yule ashindaye, kwa sababu tuko katika mashindano, yeye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Yahweh. Kwa hivyo kwetu, kwa sababu tumepewa nafasi hiyo, kwetu ni kushindana, na tumeelezwa ni kushindana na dhambi na pia kushindana na mafundisho mabaya. Kwa hivyo hatujui wewe ndugu na dada umeshika mapokeo gani ama mafundisho gani. Baba wetu atusaidie. Tunawakaribisha sana katika kusanyiko hili la Yahweh Sacred Assembly. Basi tuje pamoja tukaweze kuhimizana katika upendo. Hapa ni pahali ambapo everybody is somebody, na ukiingia hapa tutaweza kuinuana tukaweza kutafuta uzima tukiwa pamoja. Tunawapenda, tunawaombea, muko karibu sana. Hebu na tuombe. Baba wa rehema, katika jina la Yeshua tunakushukuru kwa wakati huu Baba wetu umetupa. Wasema tupande asubuhi na tupande jioni, hatujui ni ipi itakapomea. Tunaamini ya kwamba hilo neno Baba wetu limeingia kwa mtumishi wako, Fanya kazi ndani yake, mkoroge Baba wa rehema, ili akaangalie pahali ambapo ameanguka, kama vile ambavyo tumeelezwa, akaweze kuinuliwa, akaweze kutubu, akaweze kurejeshwa kwako. Baba wa rehema, tunawakaribisha wote katika kusanyiko hili, tukaweze kukulia wokovu wetu pamoja, na wakikuja Baba wetu Yawe, ukawaunde, ukawatayarishe kwa ajili ya ufalme. Asante kwa mtumishi wetu Hezron, endelea kumbariki, kumwonekania na kumpa mengi Baba wetu ya kuambia watumishi wako. Tukiendelea Baba kuwa pamoja nasi hadi katika jina la Yeshua mkombozi wetu. Haleluya. Shalom, shalom. Basi Baba wabariki.